Ni waasisi wa haya matamasha, mlianza nyie na klabu nyingine zikafata. Wewe nyie kwenu imekaaje hiyo?
Na sisi tutabaki kuwa waasisi. Tutabaki kuwa ni waasisi. Aasisi wa kwanza umeona tarehe 10 ya leo, siku ya Jumatano, mwaka 2025, umeona umati mkubwa wa watu. Umeona tamasha lilivyonoga, tamasha limeshaini, vilindimo, vigeregere pamoja na bashasha. Yaani kila mwana Simba ukimtizama katika nyuso zake anatabasamu. Hii ndio maana ya Simba Day, ndio maana muasisi wa masuala ya michezo yote katika nchi hii.
Ndio.
Yes.
Mna kipi cha kujivunia kwenye tamasha kubwa hili kama hili la Simba Day?
Hatunajivunia kwa sababu za msingi.
Ndio.
Simba Sports Club ni klabu pekee ambayo yenye uwezo kuandaa matamasha bora katika nchi hii.
Ndio.
Lakini pia sio kuandaa peke yake, tuna viongozi ambao wenye uweredi mkubwa wa nchi hii, sawa, kupitia mnyama Simba Sports Club. Na ndio maana matamasha yetu, lakini pia na mambo yetu yanakuwa sio ya kiujanja ujanja, yanakuwa ni mambo yaliyokuwa yamenyooka, yako safi, au tunasema yako super kama Soa.
Ndio. Kuelekea msimu mpya mnatarajia nini kuelekea msimu mpya?
Msimu mpya hii ndio trailer tu, bado picha kamili tarehe 16. Na ndio maana nimesema kwamba Malaika Soa tunajiandaa kwa ajili ya tarehe 16. Na mimi nilishasema kabisa tarehe 16 ndio siku pekee ambayo inaenda kuwaambia wana Simba kwamba msimu huu sio msimu wa kucheka na nyani, sio msimu wa kucheka na kima, sio msimu wa kucheka na mtoto ambaye ni kibaka.
Ndio. Lakini mtani anakuambia kwamba atapiga kichwani tarehe 16, mtakubali apige kichwani?
Marhaba, marhaba. Wewe ndugu mwandishi habari una uelevu mkubwa sana. Na ndio maana sisi tukai na msemo wetu. Yeye amesema anataka kichwa. Sawa. Sisi tukasema marhaba. Tumejiandaa, tunatafuna karanga mbichi, sio kavu. Tunatafuna karanga mbichi na baadaye tunachukua vumbi la mkongo tunajipaka. Si wanataka kichwa? Si wanataka kichwa? Watakipata. Hicho kichwa watakipata. Na wajiandae kisaikolojia. Hicho kichwa watakipata barabara. Si umenielewa?
Ndio.
Hicho kichwa watakipata barabara. Yes.
Kwa tarehe 16 lazima hamtokubali kugongwa kichwani.
Yaani hatutakubali kugongwa kichwani, ila kichwa hicho ambacho anataka cha kugongwa sio tu yani sio atatugonga. Sisi ndio tutamgonga.
Ndio.
Sawa. Huyu ni Simba. Huyu ni Simba, ni sawa na Kobra. Anagonga tu yeye. Na akigonga mara moja arudie mara pili afu anasepa.
Ndio.
Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo tujiandae kisaikolojia na kuamini wewe Shomari. Simba msimu huu ni Simba ni hatari sana. Haijawahi kutoka katika historia. Tuna wachezaji ambao Simba toka tumeanza kusajili. Toka tumeanza kusajili hatujawahi kusajili wachezaji wazuri kama hawa, tuache tu unafiki. Hii ndo Simba ya kihistoria, ndo Simba bora.
Ndio.
Tukiangalia pale pembeni tuna ile mwamba ambaye ni Ngariba Mpanzu namba 11.
Elie Mpanzu.
Tukienda pale namba 9 tuna Soa. Tukimtoa lakini pia tuna Dase Mukwala. Tukimtoa tuna Selemani Mwalimu. Wapi wanakotoka wao? Tukienda hapa namba 10 tuna Mahema. Ukimtoa Mahema kuna Chance Awa.
Lakini mtani anatamba na rekodi kwamba amekugonga mara 4 na una la kumwambia.
Huyo mtani, na ndio maana mimi kwamba nimetoa ahadi yangu. Na leo pia mbele ya media yangu ya Manara TV ni Malaika Simba au Malaika Soa. Nitatoa tena ahadi juu ya tarehe 16.
Ndio.
Sawa. Yaani huyu nyuma mwiko. Mwiko nyuma, nyuma mwiko, mwiko nyuma. Tarehe 16. Tarehe 16 hakinifunga, akitoa hata sare.
Akitoa hata sare.
Yaani sio akitoa hata sare. Tarehe 16 mimi rasmi Malaika wa Simba ninahamia da Yanga Afrika.
Kweli?
Wallahi wa billahi.
Malaika.
Narudia kusema tarehe 16 huyu mwiko nyuma akitoa hata sare, mimi rasmi nahamia da Yanga Afrika. Na hiyo nitamuomba tajiri yangu. Tajiri yangu ambaye ananiwezesha kunipa bridge na pia kuweka vitu kama vyote hivi. Jezi sijanunua mimi. Bosi wangu amenunulia. Sawa. Anaitwa Chonjo. Tajiri Chonjo kutoka Dodoma pale. Sawa. Yeye aniambia kijana wangu usina wasiwasi, kula bata. Nitamwomba lazi tarehe 16 kwamba Yanga akitoa sare mimi nahamia da Yanga Afrika.
Ndio, leo umekuja Simba Day, tamasha kubwa kabisa barani Afrika. Ni mchezaji gani ambaye wewe unakuja kumtazama zaidi kuliko wengine?
Wa kwanza kabisa nikiweka hapa namuita Soa. Huyo nahitaji kumwangalia kwamba tayari unajua Soa kule walisema ni mtukutu, lakini walishindwa kufahamu kwamba klabu ya Simba ni sehemu ya bustani ya Eden. Yaani kulia unakutana na maziwa, lakini kushoto unakutana na asali. Mwisho wa siku mchezaji lazima atakuwa na nawili, anakuwa na enjoy. Naenda kumwangalia mchezaji wa kwanza kabisa ni Soa. Lakini wa pili naenda kumwangalia uwezo wake anaitwa Nabi Kamara.
Ambaye yule Nabi Kamara yule ambaye hajui namba ngapi anacheza, kila namba ni yake.
Nabi Kamara.
Lakini wachezaji watatu kabisa naenda kumwangalia yule ambaye tuliwapiga Kasongo na wakamchukua Kante na Kante, kumbe mtu wetu ni Kante.
Nani huyo? Kwa Alassane Kante.
Sisi tukamchukua Kante. Naenda kumwangalia Kante anafanya balaa lipi katika uwanja Benjamin kwa Mkapa siku ya Simba Day.
Ndio.
Lakini wa mwisho ni sio mchoyo wa fadhila. Nikimtaja Mpanzu nitakuwa ninawaonea. Sawa. Niseme tu wa mwisho hawa wageni hao.
Watajie.
Hao wa mwisho nataka niende nikamtizame. Nikamtizame vizuri. Sawa. Yule anaitwa kijana mdogo ametoka pale Namungo, anaitwa Mlilo.
Mlilo.
Mlingo.
Mlingo.
Naita Mlingo.
Mligo.
Kijana Mligo. Mligo. Yule kijana ambaye ni mdogo lakini ana uwezo mkubwa sana na ana ndoto ya kufika mbali sana. Nataka kama ngako namna ipi anafanya mpira unavyokuwa rahisi. Lakini kuna kitu nimesahau. Selemani Mwalimu amejaribu kutuonyesha kwenye michuano ya hii CHAN ambayo ilipita juzi. Ameonyesha kwamba yeye ni miongoni mwa wachezaji barani Afrika, lakini pia Tanzania ni mchezaji ambaye kutegemewa na pia kusikiliziwa sana. Anafanya mpira uwe mwepesi kwake. Ina maana leo Selemani Mwalimu.
Katika mchezo wa ngao ya jamii Septemba 16 atakosekana Jonathan Sowah. Kwenu itakwenda kuwa ni maumivu?
Hapana. Hapana. Hii inaitwa black. Black mark nyeusi. Nyeusi maana yake ni siri. Kilichokuwa ndani ya kiza huwezi kujua. Anayekijua mwenye kiza. Kwa hiyo hii inakuwa ni miongoni mwa mtego ambao ndio kwa tega. Sawa. Huyu Samuel kutegwa na kitoka na pia nasika, wanajichanganya wanaingia kipigo cha takatifu. Tuna mtu pale. Simemsema Selemani.
Selemani Mwalimu.
Simemsema Selemani. Selemani amesema kabisa, ameahidi kabisa asipoifunga tarehe 16 Yanga Afrika, amesema yeye Simba afukuzwe.
Ndio.
Sio umeelewa? Asipomfunga Yanga Afrika tarehe 16 amesema kabisa hatacheza tena Simba Sports Club.
Ndio.
Hiyo ndio habari yako. Kwa maana nimesema kwamba tujiandae kisaikolojia tarehe 16, watake wastake, ni lazima tarehe 16 tutawashenyenta tu.
Ndio. Mmeonekana mkitamba kwamba msimu huu kwenye upande wa jezi kwamba mmewapiga mbaya mbovu, yani kwamba mmewaacha mbali. Ni kweli hivyo?
Hata kamera yako na pia mwandishi habari hapa tulipo tukiangalia kwamba ukiangalia kwamba Simba jezi zimenoga na miongoni mwa jezi bora barani Afrika toka nchi ya Afrika imeandaliwa kisoka, haijakutokea jezi bora kama hii jezi ya Simba. Hii ni Simba, hii ni Diadora. Diadora iko Afrika, Diadora iko kule barani Ulaya. Na ndio maana wametengeneza jezi ambayo ya kiulaya Ulaya. Nitaiomba TFF, yani nitaiomba TFF, nitamuomba sawa rais wa TFF baada ya tarehe 16 kumshenyenta Yanga Afrika. Sawa, tukimshenyenta sawa, baada ya hapo tutaiomba watu wahamishe nchi watupeleke Misri.
Ndio.
Si unaona Ndio. Da Yanga Afrika tutaomba Simba tukacheze Misri kwa sababu Simba sisi na hizi jezi sio type yetu ya kuchezea hapa nchi ya Tanzania.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.